Hapa tulipo sebuleni wapaonaje?
Panapendeza.
Unasemaje? Ilikuwa si fikira nzuri kutoitia marembo mengi kama ilivyo mashambani, eh?
Wajua ni kipi nikipendacho zaidi kuliko vyote?
Kitu gani?
Bikira Maria yule katika mtindo wa Kiafrika. Kwani nilitaka kitu ambacho kitatoshea shubaka hili. Lakini sanamu zote zile walikuwa nazo zilikuwa kubwa sana ama ndogo sana.
Kwani hukuweza kulifanya shubaka kuwa kubwa zaidi?
Hapana. Lina upana unaofaa hivi lilivyo.
Waona, hivyo ndivyo alivyo Michael. Ataridhiwa kujisumbua kukitafuta kinachotosha kuliko kulifanya shubaka kubwa zaidi.
Na nyinyi mtaanza lini?
Fanya nini?
Fleti yenu?
Sijui.
Lazima mfanye kitu bana. Hamwezi kaishi kama hamna mahala pa kudumu.
Mimi hata hapanitii shughuli tena.
Kama wewe hapakutii shughuli yote. Na Eva je? Yeye ana wakati mwingi sana, sio?
Nafikiria Eva anahitaji kufanya kazi kama hii. Ingemsaidia pia kurudi katika hali yake ya zamani.
Na kama anahitaji msaada wowote, tuko tayari kumsaidia.
Michael ana uzoefu mkubwa sasa. Ataweza kumshauri aanzie wapi, afanye nini, anahitaji kitu gani.
Ataenda kwa nani kununua nini, kipi?
Kweli? Bedrich. Nafikiri unafaa kumwachia Eva kazi hii.
Kwa hakika haya si maji yake Eva.
Twajua, lakini ukifanikiwa kumfanya ipende kazi hii.
Kweli lazima mfanye kitu kuhusu fleti lenu.
Wajua, mimi na Michael tuamini kwamba mtu anaishi kulingana na mahali anapoishi palivyo. Kuna mahali tunapopaita penye sura. Mara maisha yako utake usitaki, na upata sura fulani vile vile, umbo tofauti, mpangilio tofauti. Si kweli Michael?
Kweli kweli lazima mtu ajali alacho. Ni lazima mtu ajali halaliacho, hajifutiacho, aogapo, avaacho. Na wajua mtu akianza kujali jambo moja huwa mara linampelekea kujali jingine, nalo pia lampelekea moja kwa moja hadi kwa jingine na kingine na vingine. Mtu anaanza kufahamu kwamba maisha yake anaanza kuyafanya maisha yake yawe katika kiwango cha juu zaidi cha ustaarabu.
Kweli kabisa.
Na unafikisha nafsi yako katika kiwango cha juu kabisa.
Bedrich, nanyi mkianza kujali jinsi mnavyoishi, kwa hakika hata ndoa yenu itaegemea.
Lakini sisi tunasikilizana vizuri.
Bedrich,
Bedrich.
Kweli?
Najua hupendi kuzungumzia habari hii, lakini hivi karibuni mimi na Michael tumekuwa tukiwazungumzia sana nyote wawili. Twawafikiria sana na tuwajali jinsi mnavyoishi.
kweli twakupenda sana.
Wewe rafiki yetu mkubwa, na hujui jinsi tutakavyofurahi mtakapopata ufumbuzi wa matatizo yenu.
Kweli.
Matatizo gani?
Tuyaache hayo, ni uwashe moto.
Usijisumbue.
Basi nitatia mziki, sawa?
Michael ameleta rekodi chungu nzima kutoka ng'ambo. Sawa.
Labda baadaye, sawa?
Haya, tuambie mambo yako vipi?
Wajua mambo ni yale yale.
Ni kweli wafanya kazi katika kiwanda cha bia?
Ndio.
La haula. Michael, tafadhali. Karibu chakula.
Ni nini?
Chakula maalum kilichoandaliwa na Vera, matobosha.
Matobosha sijui.
Tumeanza kuzipenda sana siku hizi. Michael amezileta chungu nzima kutoka ng'ambo.
Na Vera anapenda sana kuzipika.
Lazima kuzipatia wakati wake. Baada ya kuvimba tu Na kabla hazijaanza kupukutika.
Onja moja. Wasemaje?
Nzuri.
Unaona basi?
Umejitia tabu hii yote kwa ajili yangu tu?
Leo nisikie uzinduzi wa fleti yetu.
Inanikumbusha matunda moja ya aina ya fursadi.
Labda ni kwa sababu nimenyunyizia matone machache ya mdalasini ili kuongeza ladha.
Matone ya kitu gani?
Ya mdalasini.
Na huo ni upishi wangu mwenyewe Michael.
Ah, kweli.
Wazo zuri mno hilo kweli eh? Unajua Vera amezidi kuwa mpishi hodari kila wiki ijayo. Kila wiki inapita chakula anaongezea chakula kipya. Na ujuzi wake wazidi kuongezeka. Kwa mfano Jumamosi tulikula nini kile? Aha! Ini na karanga. Chakula kitamu mno. Wasemaje wewe bana eh? Waweza kuwa na hilo wazo la kuweka kutia mdalasini kwenye matobosha.
Hapana.
Unaona basi?
Mtu anaona raha kumpikia Michael. Analisifu na kufurahikia hata wazo dogo. Na chakula kikipikwa, yeye huwa anakifurahikia kweli kweli. Kama basi angekuwa anajilia chakula chochote tu bila ya kujua alacho, basi hata nami nisingefurahikia kupika.
Nafahamu.
Wajua tena si hilo tu. Mtu akijua kwamba nyumbani kuna chakula cha usiku kitamu kinamngojea, yeye huwa na hamu kubwa sana ya kurejea nyumbani kuliko kutembea tembea kwenye baa hadi baa na marafiki zake. Wewe waweza liona jambo dogo sana, lakini kwangu naona ni muhimu kabisa. Ni kama gundi inayopatanisha familia na kufanya nyumbani pawe mahali pazuri pa kutegemea. Au ufikiri hivyo?
Ndiyo, kwa hakika.
Na Eva je, ameshajifunza kupika kidogo?
Amekuwa akipika siku zote hizi.
Ndiyo, lakini vipi?
Mimi naupenda upishi wake.
Kwa sababu umeshauzoea, usikasirike. Lakini kwa mfano zile steki za pilipili tulizozila kwenu kabla ya Krismasi, ilikuwa kabla ya Krismasi au si?
Ndiyo.
Usikasirike, lakini zilikuwa mbaya mno. Wakumbuka Michael?
Nisizikumbukeje?
Jamani.
Eva alikuwa na wasiwasi kidogo wakati ule.
Nisamehe. Lakini mpishi hafai kamwe kuwa hivi. Yeye anakupikia nini?
Sisi hula chakula kibaridi wakati wa usiku.
Hata siku ya Jumamosi jamani.
Wakati mwingine sisi hula chakula cha moto kama fileti.
Najua halinihusu, lakini mbona usimpeleke Eva kufanya kozi mojawapo ya kupika? Yeye ana nafasi nyingi, ana wakati mwingi.
Si nani? Eva. Wadhania Eva ataenda kufanya kozi yoyote tu? Angejifunza kupika, basi angezidi kujiamini. Lakini najua kwamba haoni uhusiano wa haya mawili. Juu hayuko, chini hayuko. Jamani, Mungu ndiye ajua yaliko.
Mimi napenda jinsi yapikavyo.
Bedrich.
Pedri.
Kweli?
Najua hupendi kulizungumzia jambo hili sana, lakini mimi na Vera hivi karibuni tumekuwa tunawazungumzia sana.